E bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Junior Talent. Junior Talent _TZ kutoka Online TVs, SNS na Vipaji TV, na hii ni United States of America. United States of America. Leo nimekuleta North Hollywood, California, Walk of Fame. Na ukizungumzia makampuni ya uzalishaji wa movie duniani maarufu yako mengi sana, ila maarufu zaidi ukienda India wana Bollywood, ambako eneo maalum ambako waigizaji wanafanya uzalishaji wa filamu zao. Ukienda Nigeria wana Nollywood, na ukifika Marekani kuna Hollywood. Na Hollywood imejigawa katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni Universal Hollywood Studios. Tulishaelezeaga historia ya Universal Hollywood Studios, eneo ambako maalum linafanyika uzalishaji wa filamu zote za Hollywood. Na Hollywood, mfano kama kuna movie inatakiwa ivunjwe ikulu ya rais wa Marekani, kwa hiyo pale Hollywood itajengwa jengo ambalo mfano kama ikulu ya rais wa Marekani ambaye ni White House, itajengwa pale ambayo itatumika kwa ajili ya ile movie tu, na baada ya hapo itatumika kwa ajili ya makumbusho. Unaona, hiyo ndo Universal Hollywood Studios tulishaelezeaga. Na pia ukizungumzia Hollywood sign, ni ile eneo ambapo kuna alama ile ya Hollywood ile kubwa, bango lile kubwa ambalo linatokeaga kwenye movie, liko mlimani kule Hollywood, ambayo nimeelezea jana, pia video yake ipo. Na sehemu ya tatu ya Hollywood ni Walk of Fame. Walk of Fame, kwanza naweza kuelezea historia ya Walk of Fame. Jumba la kibiashara la Hollywood lilimpa wazo Rais E.M. Stewart la kuanzisha eneo maalumu ambao la kutembea watu maarufu, matembezi ya watu maarufu, ambayo inaitwa Walk of Fame, lipo North Hollywood, California. Mnamo mwaka 1953 wazo hilo lilipendekezwa na kukubaliwa na kuifanya hiyo sehemu ya Hollywood kuwa kama sehemu ya kudumisha utamaduni na utukufu. So ukiwa maarufu kidunia unapewa heshima hapa Hollywood, unapewa nyota yako, unaandikwa jina lako, na wakati ambako nyota inawekwa lazima mwenyewe pia uwepo. So na pia wanapewa eneo ambao wanaishi wale watu maarufu hapa Hollywood, ambao ndio maana wanasema Hollywood wanaishi masuperstar wengi sana. Na mwaka 1957 Joanne Woodward ni actress wa kwanza kuwekewa nyota katika eneo hili la Hollywood, na mpaka sasa kuna nyota zaidi ya 2500 zimewekwa katika eneo hili hapa. Lakini kuna baadhi ya masuperstar wanalalamika kama ukimfuatilia Shah Rukh Khan ni mtu ambaye maarufu sana duniani, lakini nyota yake haijawekwa hapa. Sasa watu wanajiuliza ni kwa sababu gani nyota yake haiko hapa. Na kama nyota ya Trump kuna kipindi iliwekwa, watu wakaibomoa, kwa hiyo mara ya pili karudiwa tena imewekwa tena nyingine hapa. Na kama 50 Cent alilalamika kwamba nyota yake imewekwa karibu na McDonald's, sehemu ambayo inauza chakula, kwa hiyo alikuwa hajapenda hicho kitu. So malalamiko yamekuwa ni mengi sana. So leo nitakutembeza uzishuhudie hizo nyota, na hata juzi Harmonize alipita katika eneo hili na akapost katika Insta story yake akasema anaishi siku moja naye aje awekwe hapa. So leo nitakutembeza ulishuhudia eneo hili vizuri la Hollywood, na nitakuonyesha baadhi ya alama za wale watu maarufu baadhi ambao wamewekwa hapa nyota zao, kama wakina Michael Jackson, wakina Bruce Lee na wengine wengi sana. Godzilla. Maisha ya Amerika, na mtu amelala hapa hata watu hawajali, anaona anamwacha kama ulivyo. This is American life. Kuna hao washikaji wana mapambo ya nyota na herufi. Kwa hiyo ukitaka kupiga picha na jina lako katika hiyo nyota wanakuandikia, unalipia $20. Anaweka kwa ajili ya picha, unapigwa picha alafu anatoa. Wasanii wengi wa New York na Hollywood kutoka kupitia kuimba mtaani kama hivyo, unaimba watu wakikuelewa, wanakuchukua, wanakudhamini kama hivyo.
I hope it don't make you notice, notice.
Na Hili ni duka maalumu ambako vinauzwa vifaa vya kuigizia movie kama nguo za askari na vitu vyote ambavyo unavihitaji kwa ajili ya kuigizia movie vinapatikana hapa. Na hii ni Chinese Theater, eneo ambako kuna alama za viganja na alama za viganja na miguu ya masuperstar ambao walikanyaga kwa ajili ya makumbusho. Kama hiki hapa ni kiganja na mguu wa Harrison Ford. Kwa hiyo mastaa mbalimbali ambao walikanyaga sehemu hii hapa, kuna alama zao hapa. Sasa ningekuwa Tanzania, sidhani kama watu wangekuja kwa ajili ya makumbusho haya. Eti mimi nikakanyaga mguu wa Diamond, nikapiga picha kwenye mguu wa Diamond au kwenye mguu wa Harmonize au Alikiba. Kwa Tanzania sidhani kama tungetoboa kweli jamani. Yaani viganja vya mastaa hivi. Watu wanajaa kibao wanapiga picha.
Vipaji TV, kutoka kitani mpaka jukwani.